Hii ni EPA TV ambayo inakuletea matukio kede kede kama unavyoona, na leo tuko kwa Brother deckreal. So tutapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kitu ambacho alikuwa amekiandaa. Ni aje bro?
Safi.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko poa.
Kweli eh? So leo unajua tulitegemea kidogo kutakuwa na kuintroduce msanii. Imekuwaje hatujaona hiyo?
Nishamuintroduce kitambo sana.
Kweli? Alifanya wimbo wote hapa?
Hajafanya nyimbo yote.
So kwenye hii tamasha ambao uliandaa ni changamoto zipi ambazo zilikubamba hapo awali hadi ije uhitimishe ikamilike?
Kidogo changamoto iliyokuwepo hapa ilikuwa ni ya kupata vitendea kazi vile.
Nini? Vitendea kazi kama nini?
Vya kuandaa mazingira, mianzi.
Mianzi?
Unajua mianzi sasa hivi haipatikani.
Kweli inakuwa na ugumu.
Inakuwa ni adimu sana. Kwa hiyo tulipambana sana kutafuta hiyo mianzi. Lakini vitendea kazi vingine vilipatikana vizuri sana. Namshukuru Mungu ya.
Kweli. Turudi hapo nyuma yetu hapo kuna nani kidogo kitu kinaitwa bwawa, swimming pool. So hiyo iligharamika kama shilingi ngapi hadi ifike hapo ilipofika?
300,000.
300,000.
Yeah.
So ili ulilifanya kwa sababu ya kuwafunza nini wasanii wenzako?
Waendelee kuwa wabunifu, lakini pia waendelee kuonyesha maendeleo yao, maendeleo sio kuongea, tufanye matendo.
Okay.
Wafanye matendo.
Okay, basi vizuri sana. So ni kitu gani ambacho kimekukera while ulikuwa kipindi upo hapa hapa hivi kwenye hili tamasha?
Kitu kilichonikera zaidi ni watu, nyumi la watu limekuja ghafla, afu sikutarajia kabisa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu.
Kweli?
Kufanya hivi ni moja kati ya haki zangu. Sasa sijamuita mtu, unakuta watu nyumi wananizunguka. Kikweli sijapenda kwa sababu yes, navua nguo naoga man.
Haukutarajia hiyo.
Nyumbani kwangu, afu na wife na watoto ni afu watu wanajaa wanatuangalia.
Alafu watu wanajaana. Wanajaa, ina kitu.
Sometimes hii hali sijaipenda, sijafurahia yeah.
Okay bwana we, hii ni app ambayo inazidi kukuletea mambo kede kede kama hayo. So brother deckreal, kuachana na hizo kero ambazo ulipitia huko nyuma, tunaona mambo mengi sana. Na vipi kuhusiana na hiyo mic, ndio ilikuwa na kazi gani hapa?
Hiyo mic yupo waga na utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku nini. Tutakuwa tunasikiza sikiliza sound inavyoingia.
Basi vizuri sana. Na hivyo vinyumba huko nyuma vimetengenezwa tu kwa sababu ya hili tukio au?
Hapana, hizo nyumba ni za kupumzikia tu. Za ukitoka kuoga unaenda ukatulia zako pale, kama kuna chakula unaagiza unaletewa, unapiga simu chakula kinakuja.
Kwa muda wote.
Hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Basi vizuri sana. Nilikuwa na brother deckreal ya kila siku kwetu huwa ni siku, na huwa alikuwa ni brother deckreal, na hapa kwake kulikuwa na tamasha la kuintroduce msanii wake mpya. So ulikuwa nami Mbebo Basha mwana Ezekiel, endelea kusupport EPA yako, TV yako pendo sana. So nyuma kamera nilikuwa na brother G Genius. Asanteni sana.